Kwingineko ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto wameendeleza kampeni zao katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo rais alifungua rasmi barabara ya Mwatate Taveta iliyojengwa kwa gharama shilingi bilioni 8.4. Barabara hiyo ni sehemu ya barabara kuu inayounganisha mji wa Voi na mji wa Arusha ulio nchini Tanzania. Aidha, rais pia alitoa hati miliki 20,000 kwa watu wa Taveta. Kuboreshwa kwa barabara hiyo kunatarajiwa kuongeza ushindani wa kibiashara katika eneo la mpakani. Rais alikuwa akiongea na wenyeji wa kaunti hiyo mjini Taita Taveta, alitoa hati miliki 20,000 kwa wananchi wa eneo hilo.
About when Vasco da Gama came to Mombasa and what he did in Mombasa. But you see, at the end of the day, Vasco da Gama is dead. And we must equip these young people with skills that can make sure they can make a huge contribution in Vision 2030 that will create jobs for our country and move Kenya forward.
And that is why we embarked on a program of building technical training institutes in every single constituency in Kenya, so that those of our children who don't go to university have access to a technical training institute where they shall be given skills.
Jameni, Taveta tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja jameni, tutatembea pamoja kabisa. Mama Naomi hapa amesema juu ya hii shamba ya AFC hapa, hiyo vijiji 8 ambavyo viko huko. Mimi tumesema na tumeambia AFC ya kwamba kwa sababu wale ambao wanaishi katika hiyo vijiji hawajiwezi kabisa, tumesema kila mtu apimiwe pahali nyumba yake ilipo na apatiwe cheti chake cha kumiliki hiyo nyumba na shamba hiyo.
Asante sana. Asante sana.